Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana Juma Lokole aliweza kufanya interview bwana, na maswali mengi yalikuwa yanaulizwa ni kuhusiana na kitu ambacho kilitokea msibani kwa Shami, mke wa Babu Tale, na vitokea vitu vingi, lakini aliweza kuulizwa nadhani wote tunafahamu gumzo kubwa lilikuwa ni kutosalimiana kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Kweli.
Bifu lile ambalo lilionyeshwa hadharani kabisa, yani Sallam SK akarusha mkono, sitaki mkono wako mimi Harmonize.
Watu wakaona Watanzania wengi kwa sababu unajua msiba kwanza ulichukua tension sana. Watu kwa tunafuatilia msiba, tumefuatilia msiba, tuna kila kinachoendelea msiba tulikuwa tunaangalia. Kwa almost Watanzania media zote tulikuwa yani zilikuwa ni kule, kwa sababu ule msiba ulikuwa ni tuseme ulikuwa ni msiba wa watu wakubwa, yani kwa issue ya tasnia ya muziki, burudani zote, yani ni watu wakubwa sana wale.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wote media nyingi tulikuwa kule, tulikuwa tunafuatilia mambo kama yale ya msiba. Sasa alafu tukio kama lile linakuja linatokea, watu tulikuwa makini.
Tulikuwa makini.
Kila point ya Harmonize anaingia msibani, watu wakasema, "Hey, kaingia bwana Konde Boy." Watu wakasema, walikuwa wanasema haendi msibani bwana, mbona kafika msibani? Sasa tuone inakuwaje.
Inakuwaje?
Je, watasalimiana na Diamond? Yaani watu walikuwa wanaangalia, walikuwa wanasubiri issue ya Diamond na Harmonize.
Na Sallam SK.
Unaona?
Yaani Diamond, yani alikuwa issue kubwa ambayo walikuwa wanaisubiria ni Diamond pamoja na Harmonize.
Yeah. Na Harmonize itakuwaje leo eh?
Lakini sasa ikaja ikapindishwa, ikaibuka Sallam SK pamoja na Harmonize.
Yeah. Kwa Sallam SK.
So Juma Lokole aliulizwa kwamba bwana, ilikuwa kuwaje mpaka Sallam SK akaacha kusalimiana na Harmonize, akarusha mkono wa Harmonize, kutaki mkono wako mimi.
Yeah.
Juma Lokole akafunguka mengi sana. Akasema kwamba kwanza Sallam SK pamoja na Harmonize wameshawahi kukutana katika maeneo matatu tofauti tofauti tofauti, ambapo wa kwanza walikutaniaga benki, ambapo sijui alikuwa anatoa hela, sijui alikuwa anaweka hela, akusema ni nini, lakini wanasema kwamba walikutana benki, Sallam SK pamoja na Harmonize.
Okay. Yeah. Mara ya kwanza. Yeah.
Sallam akamsalimia Harmonize, Harmonize akazinda, sitaki salamu yako.
Kavunga. Kwa hiyo ndo mwanzo wa mabifu.
Akarudia salamu Sallam akamsalimia Harmonize, Harmonize habari baba. Harmonize akavunga, kakaa kimya.
Kaa kimya.
Mara ya pili wakakutana club pale Element pale, ambapo Sallam alikuwa amekunywa, Harmonize naye pia alikuwa ndwi.
Yeah, okay.
Kwenye ile birthday sasa ya Jembe ni Jembe, ya watu walikuwa na furaha na nini.
Yeah, jembe jembe.
So Sallam SK akamkuta pale, akasema kijana nishawahi kumsalimia sehemu fulani lakini hakuniitikia. Wacha nimsalimie leo kwa vile tumekutana huko klabu, huko kila mmoja yuko na mishe zake, maisha endelee mbele.
Yeah. Okay.
Harmonize habari?
Kimya.
Harmonize kimya. Akafunga pati akaondoka. Ndio jana tukawaletea kwamba Harmonize bwana, sababu ambazo zilikuwa zinasemekana pia zipo ni baada ya kukutwa pale Element, Harmonize akaalisha ile pati yake wakafunga kuondoka.
Tayari sana. Sababu ambazo kwamba ya wamefunga.
So ikawa ni siku ya pili hiyo Harmonize anakataa salamu ya nani?
Yeah.
Ya Sallam SK.
Yeah, Sallam SK.
So Harmonize baada ya kuja msibani sasa akamkuta Sallam SK pale amekaa zake.
Okay.
Harmonize akataka ajichukulie ujiko, kwa sababu hizi siku zingine zote kulikuwa hamna media ambayo inawamilika.
Ikawa inaonyesha kwamba wapo public kama ilivyokuwa kwenye msiba. Maana kulikuwa wanakutana wawili, watatu.
Kwenye msiba. Wawili watatu basi.
Wangapi? Wachache yani hapo kuna waandishi wa habari wala nini.
Unaona, wachache tu. Hamna waandishi wa habari wala nini.
Yeah.
Sasa Harmonize baada ya kukuta pale waandishi wa habari akaona atembelee hiyo kiki.
Yeah.
Akafika akamsalimia. Sasa Sallam SK akasema kama mimi uliniaibisha kipindi niko peke yangu, wacha nikuaibishe kwa media hizo ambazo zinakumilika.
Yeah, okay. Ila hayo ni maneno ya Juma Lokole, msemaji wa WCB, kwa sababu hakuna ya, kwa sababu kati ya Sallam SK wala Harmonize hakuna ambaye ameshatoa tamko.
Hayo ni maneno ya Juma Lokole, msemaji wa WCB, mtu ambaye yupo karibu na familia ya WCB. Hakuna.
Isipokuwa kumbe sasa msemaji wa WCB sasa ambaye ni Juma Lokole anakuja anatuambia sasa sisi kwamba ni kwa nini ilikuwa vile. Umeona? Ndio hivyo sasa, eh?
Unaona? Sasa baada ya Sallam SK kumcheki Harmonize, huyu hapa anakuja anasalimia watu, akajua moja kwa moja udogo, kwa vile kuna media zinamilika, atataka aonekane yeye mwema, atataka aonekane yeye muungwana, yeye bwana, yeye yuko hana noma na mtu.
Ya kweli. Ana noma.
Unaona, kumbe ana noma na mtu kitambo mno.
Tambo sana.
Akafika akampa mkono pap.
Baada ya kumpa mkono, wewe nani haukubali mkono wako?
Na alikuwa anapeleka mkono kwa chini kabisa, jamaa analazimisha.
Alafu jamaa yule Sallam SK yeye alikuwa amenyama, yeye mkono wake ulikuwa mbali kabisa.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa Harmonize akaufuata ule mkono.
Akawa amefuata. Yaani kama dakika sekunde kadhaa hivi anatafuta ule mkono.
Anautafuta.
Mwisho wa siku jamaa akabidi, "Wewe vipi mbona unalazimisha salamu?"
Mbona unalazimisha salamu aisee?
Kama vile ikawa imeishia pale.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kwa maelezo ya Juma Lokole ni kwamba Sallam SK yeye alikuwa hana shida na mkono, ndio maana mkono wake ulikuwa chini kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini Harmonize akainama kabisa, akainama akautafuta mkono.
Anatafuta mkono. Okay, kumbe sasa inaonekana sasa mwenye matatizo atakuwa ni Harmonize.
Harmonize?
Kama ni kweli kulingana na maelezo ya Juma Lokole, huenda jamaa alitoka WCB akiwa na chuki. Alikuwa ameshachukia. Sasa je, aliwachukia wote au alimchukia tu Sallam SK?
Kwa sababu Sallam SK anasema kwamba, yani Juma Lokole anasema kwamba Sallam SK kuonyesha biashara yuko very serious.
Okay.
Utamlaumu bure. So inawezekana Harmonize pamoja na Sallam SK walikuwa wamenuniana kwenye issue za kibiashara.
Kibiashara.
Sasa Sallam SK akazania ni issue za kibiashara tu, lakini maisha mengine yaendelee.
Endelea.
Sasa kumbe Harmonize bwana akawa na kinyo.
Akawa amelibeba lile swala.
Sasa siku ile msibani, eti kisa ni msibani ampe mkono. No. Akakataa. Na Juma Lokole pia anadai kwamba right kama Sallam SK angekuwa na chuki, angesimama akachukua mic akamwambia Harmonize sikutaki kwenye msiba.
Yeah.
Kwa sababu si alikuwa msemaji.
Alikuwa ndo msemaji wa of course. Lakini kwenye msiba tena kumfukuza mtu wanakuona mtu wa ajabu sana.
Ni mtu ajabu, lakini kama ana chuki yani ile kwamba hivi mtu anamkunjia yani mtu.
Okay.
Yani sitaki hata kumuona.
Na hapo
Either manake Harmonize aondoke au Sallam aondoke.
lakini hapo ingeleta picha mbaya sana, kwa sababu ushike mic useme aisee, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa msiba huu kwa siku ya leo, naomba nitangaze kuna mtu ameingia hapa, mimi simtaki.
Mbaya zaidi.
Ingekuwa ni mtu wa ajabu kwamba mtu analilia mpaka msiba, eh? Watu ndio wale kwamba mtu na wanasema kwamba kuna utani fulani ambao wanatembea kwamba mtu amenipakulia chakula kidogo tafika fiwa yeye. Yaani anipa chakula kidogo ndo yani angemfukuza ingeonekana msiba ni wa kwake, yani analilia mpaka msiba. Isinge make sense yani. Kwa hiyo ilikuwa ni sio vizuri, lakini ila kama Harmonize
Lakini yani Juma Lokole yani hiyo ingeleta picha mbaya, lakini anasema kwamba hivi rate kama Sallam SK angekuwa na kinyongo, angechukua mic akamwambia toka, sikutaki.
ingeleta picha mbaya sana. Kweli.
Hata kama licha ya kutangaza angeenda hata kumnongoneza, bwana mimi bwana sikutaki. Sikutaki.
Naomba uondoke.
Naomba uondoke. Au akawaita watu baadhi wa mnamuona yule.
Wakaenda Harmonize.
Sema Diamond sana mabodyguard pale wa kumwaga tu. Anawaita bwana, hebu njooni hapa hivi watatu wanne, nendeni bwana mkamwambie yule Harmonize simtaki hapa msibani.
Sasa unajua mabodyguard wala Diamond akimfuata na afu na Harmonize alikuwa na mabodyguard, ingekuwa tena tifu nyingine. Kwa hiyo kila wanamsogelea, afu unajua hapo ni mabodyguard wa Diamond. Wale mabodyguard wa Harmonize waweza kukubali kwamba hapa bosi wetu anashikwa na wanafuata nini tena hao. Kwa hiyo ingekuwa kisanga kingine tena. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni hatari mabodyguard.
Wangeanza kupigana mabodyguard.
Kwa sababu wewe mabodyguard wa rais fulani
Hivi wale mabodyguard wanajuaga kupigana kweli?
wewe wanapiga wale mkono wale, wakipiga banzi tu umepigwa na nani?
Si kwamba ni mapambo tu.
Hapana, wewe ni hatari sana. Unacheki before imejaa. Kwa hiyo akikupiga kofi yani unaweza kukimbia au kaanguka chini ukaja kaamka unakuta msiba ushagesha zamani sana.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Yeye Juma Lokole kwa kifupi ndo amesema hivyo kwamba Sallam SK alikuwa yupo sawa kabisa, yupo sawa 100% kufanya vile.
Fanya vile.
Yaani haijalishi tuko msibani, haijalishi tuko wapi, wewe kama uliniamua mimi kunikataa mbele ya mlipokuwa wawili watatu, mimi ngoja nikukatae kwa wengi.
Yeah. Kwa Harmonize ana beef sana na yule mshikaji.
Ya Harmonize inawezekana na bifu bwana na mshikaji.
Yaani kama
Kama maneno ya Juma Lokole, lakini ana uhakika.
Juma Lokole yakiwa na uhakika atakuwa na beef kubwa sana na washikaji. Yaani aliwachukia sana.
Mchukia mno.
Aliwachukia mno. Kwa hiyo hatujui sasa yeye na Diamond wapoje. Lakini kama Diamond au Sallam SK alifikishia taifa ya Diamond akamwambia ise dogo bana, nimekutana naye benki. Nimempa salamu akanivungia mara mbili, namsalimia jamaa akanikaushia. Nimekutana naye tena hotelini bana, tulikuwa club, nimekutana leo nimemsalimia akanivungia bana. Kwa hiyo lazima na wenyewe walibeba zile chusi. Kwa hiyo jamaa ameamua kuona maisha vile, lakini sio ushikaji. Na mnapoachana na mtu sio lazima chuki kama hizo ziwepo, unaona, sio lazima.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.